Mpenzi subscriber, natumai siku yako ya leo iko shwari, uko fresh, uko mzima, uko okay. Rome, mimi niko salama, niko alhamdulillah. Hebu niambie mahali upo na mahali ulioko, ili tupate kujuana, ili tupate kuombeana kheri, ya kwamba dunia binadamu hukutana, lakini milima haikutani. Yenda kesho ukapata nafasi ya kutembea Rome ama kutembea Italy, mimi nikakutembelea ama tukakutana tukakunywa kombe la kahawa, kombe la chai. Asante sana mpenzi subscriber kwa kusubscribe kwa channel hii ambao kwamba ipendacho. Kwa wale ambao kwamba wametuma comment nashukuru, na wale ambao kwamba wananipatia fikra ya hapa vile naweza kuiboresha channel hii vile vile nashukuru. Asanteni. Mpenzi subscriber, nchi ya Thailand na nchi ya Cambodia ni nchi ambayo kwamba zimepakana. Ni nchi ambayo kwamba ni kama wako na mila sawa, ni kama wanafanya biashara, yani cross trade ya mipakani, wanaingiana katika kufanya kazi kwa undugu na udada na jambo lolote. Lakini wiki hii kumekuwa na mapigano kati ya nchi ya Thailand na nchi ya Cambodia. Kumekuwa na mapigano makali ya kurushiana makombora na maroketi kati ya nchi hizi mbili. Watu kadhaa wameathirika, watu kadhaa wameumia, mali kadhaa zimeharibika kwa upande zote mbili. Watu wamehama kutoka mipakani na kwenda ndani kabisa, maanake hizi vita vilianza mipakani. Kisa na sababu mmoja, chanzo cha hiyo vita ni mmoja mwa wanajeshi wa Cambodia alipatikana kauawa, na imesemekana ya kwamba aliyemuua ni jeshi ama Thailand imehusika. Hili jambo limeleta purukushani baada ya Cambodia kulalamika na kuanza kufanya nini? Kurusha makombora upande huu mwingine, na upande huu mwingine vile vile wakarusha upande ule mwingine wa Cambodia. Thailand pia nayo wamelalamika ya kwamba wanajeshi wake kadhaa wameumizwa na maguruneti ambayo imetegwa ardhini. Sasa hiyo tu ndio imefanya that conflict imelipuka, na kumekuwa na mashambulizi ya maroketi kali sana kati ya nchi ya Cambodia na nchi ya Thailand. Nchi kadhaa, Uchina na Urusi na nchi zile zingine ambao kwamba wako karibu sana na hizo nchi, Uchina na nchi zingine na Urusi, wanafanya harakati ya kuwapatanisha, na nchi za kigeni pia zinafanya harakati za kuwaletea hizo nchi kuwepo na hali ya usalama na amani kati yao, sababu uchumi katika area hii, katika sehemu zile ambapo kwamba vita vinaendelea mipakani, vimeathirika pakubwa na watu wamehama, watu zaidi ya 200,000 wamehama. Kwa hiyo nchi ya Thailand na nchi ya Cambodia wanatakikana wawe pamoja, washirikiane pamoja ili kuangalia chanzo hichi wataweza kuitatua namna gani, la sivyo kidogo kidogo utakuja kusikia wameenda, wazungu wanasema the fully blown conflict, ambapo kwamba inaweza kufanya nini? Inaweza kuleta wasiwasi na ikaleta uharibifu na maafa makubwa katika hizi nchi mbili, Thailand na Cambodia.
Mpenzi subscriber, ni follow, unsubscribe, bwaga comment na vile vile unipatie ushauri vile tunaweza kuendeleza hii channel. Je, wasemaje kuhusiana na hii msiba ama hili zogo kati ya nchi ya Thailand na nchi ya Cambodia? Nchi ya Cambodia na nchi ya Thailand ziko kule Asia. Kwa wale ambao kwamba hawajui, weza kugoogle ukaangalia hizo nchi ziko wapi. Ziko upande wa Asia kule. Tukutane katika video nyingine. Mimi ni The One Man Army TV.